Mbona sikuelewi? Huyu ni nani?
Hii inaitwa kula na kipofu. Unajua Messenger ni kijana mdogo sana anayejifanya ana akili. Kwenye hii vita tusipotuliza vizuri akili zetu, mimi na wewe ndo tutakayekula hasara. Huyu ni ndugu yake na Kunambi.
Ndugu yake na Kunambi? Mbona umenificha kwa muda wote kuniambia kama Kunambi na ndugu yake?
Mzee Kikoti, hatuwezi kukimbia kwa kasi tunayoitaka sisi. Badala yake tutakimbia kulingana na uwezo wetu.
Aha. Kama Mkolea aliweza kumtoa babake Kunambi na ndugu yake Kunambi anaishi naye anamfahamu na akanificha kwa muda wote huo, huyu anaweza kanitoa hata mimi. Sasa natakiwa nimuwahi mapema sana. Hatakiwi kuendelea kuishi huyu Mkolea.
Kama nikimchelewesha huyu mzee anaweza akaniondoa huyu, maana naonekana anajaribu sana kunichimba chimba. Natakiwa kumwahi mara tu baada ya kuipata pete.
Nisikilize wewe kitoto kichawi. Kukaa kwangu kimya usifikiri kuwa na kuogopa. Kukaa kwangu kimya nimeweka mipaka. Hivyo basi, unavyoendelea kunifuatilia unaipandisha hasira yangu. Mimi sio kiumbe mdogo. Nitakufanya kitu kibaya.
Nisikilize wewe unaabudu pesa. Mimi sio kiumbe wa kawaida. Nitakufanya kitu kibaya utapoendelea kuifuatilia pete. Umenielewa?
Wewe unajikuta nani wewe? Eh? Eti wewe unajikuta nani? Aha. Kumbe unahitaji vita na mimi? Ama zangu ama zako. Nitapambana mpaka pete nitaiweka kwenye kiganja changu. Na endapo nitaiweka kwenye kiganja changu, na hakikisha hii dunia yote inakuwa chini yangu mimi. Alafu inatakiwa ujue kitu kimoja. Upepo unapovuma, huu upepo unapovuma vu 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 vu, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, unapovuma huu upepo ndo nazidi kukaribia kuipata pete. Siogopi kitu chochote kutoka kwako wewe.
Hauwezi kupigana vita na mimi kwa sababu mimi na wewe Mungu wako hatuingiliani hata kidogo, maana najua uwezo wangu. Nakufanya wewe kama ngao tu. Sasa ingia kwenye 18 zangu, nitakufanya kitu kibaya.
Eti nini? Yaani mimi unanipa onyo? Amepotea, amepotea. Ah, amepotea.
Angolile binti yangu, Ninayaona unayoyapitia usoni mwako, na sidhani kama unastahili, lakini kwenye uhalisia wa maisha yetu tunahitaji kukubali nyakati tunazozipitia, haijalishi tutapitia nyakati nzuri ama nyakati mbaya. Hata hivyo, kuna jambo nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho baba? Mbona kama kuna kitu unanificha? Nimekuwa sasa, nimekuwa binti mkubwa. Nahitaji kufahamu kila kitu kwenye familia yangu.
Kuna kitu kimoja ambacho kinanipa wakati mgumu sana, na ndiyo kitu ambacho kimenipa ukakasi kwa muda mrefu kutokwambia hii siri. Kaka yako anakuchukia sana, na kila anapojaribu kutaka kukukutanisha naye moyo wangu unasita.
Mbona mama yangu siku zote ananiambia kuwa kakaangu ananipenda? Hakuwahi kunichukia. Na kwa nini anichukie? Wakati tangu nizaliwe hajawahi kuniona. Nitafurahi sana nikimuona kakaangu. Kweli nimeishi kwenye nyumba hiyo mpweke kabisa. Kumbe ninaye ndugu yangu na siku zote unamjua, alafu umekaa kimya tu. Kwa nini usiniambie baba? Wewe unafikiri mimi najisikia vizuri?
Angolile, binadamu tunabadilika sana. Kuna wakati tunabadilika kwenye nyakati ambazo hazitabiriki na wala hazitambuliki. Sura aliyoiacha mama yako kwa kaka yako sio sura aliyokuwa nayo hivi sasa. Lakini yote kwa yote nitakukutanisha naye.
Nitafurahi sana dadi.
Usiniue, usiniue. Wewe nani? Happy. Happy mama.
Unaogopa nini? Unaogopa nini na wakati haya ndio maisha ulionichagulia kuishi? Baba mbaya sana wewe. Na nimegundua kwamba pengine hata wewe ndio uliosababisha kifo cha mama yangu. Ukanipeleka ughaibuni kwenda kusoma ili umuue mama yangu. Na ulivyokuwa hauna huruma, umeamua kuutoa uhai wangu bila kunionyesha hata kaburi la mama yangu. Na kuahidi utalipia, hata kama sio kwa sababu yangu mimi, ni lazima ulipia damu ya mama yangu.
Duniani, lakini roho yangu inakufuata popote ulipo. Ni lazima ujutie.
Vipi bosi, uko sawa kweli?
Hamna shida. Hamna shida yoyote. Niko sawa. Hamna shida, mimi niko sawa. Niko sawa. Mkolea, mimi kuna jambo nashindwa kulielewa na sijajua kwa nini linatokea. Kuna vitu naona vinaendei sawa kabisa na sijajua labda ndio utaratibu wenu ama ni vipi. Nakumbuka mwanangu tulishamtoa kafara, lakini kwa nini namuona na anakuja mpaka nyumbani?
Hilo ni kosa lako na upumbavu wako mzee Kikoti. Jukumu la kumtoa kafara Happy lilikuwa ni la kwako. Kwa roho yako ya huruma ukamlazimisha Messenger kumtoa kafara Happy. Kinachotokea ni nini? Happy anatoka kuzimu kuja kufata huruma yako. Maana yake ni lazima akufate kwa sababu wewe ndio kimbilio lake pekee lililobaki. Laiti ungemtoa kafara wewe mwenyewe asingekufata. Sasa sijui unapojaribu kulalamika na kusema kuna kitu ukielewi, usichokielewa kitu gani?
Sawa, hiyo imeshatokea. Sasa sijui nitafanya nini hapa, manake nimeshafika mwisho wa mawazo yangu.
Mzee Kikoti, naweza kukukumbusha kitu kimoja. Unajua ni kwa nini wahenga wanasema mtu mzima dawa? Ukiuliza kwa nini ufanye wakati tatizo ni la kwako wewe, unahitaji nani akusaidie? By the way, njia ya kupita ni moja tu, ni kumkataa Happy. Usipomkataa Happy, ni kweli atakutoa roho. Narudia, usipomkataa Happy, usipomuonesha kwamba wewe na yeye ni vitu viwili tofauti, unakufa mzee Kikoti. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa, lakini sina namna.
Na hauwezi kuwa na namna. Unatakiwa kufanya hivyo mzee Kikoti ili kunusuru maisha yako. Kinyume na hapo, mbio zako zote zitaishia sakafuni.
Hii ni nini? Au nimekufa mimi?
Haujafa Kunambi, kwa sasa unaona, na hiyo ndo dunia iliyojaa wabaya wengi kuliko wema. Una kazi kubwa sana Kunambi, ilinde hiyo pete, maana ndio sababu ya wewe kuona.
Oh, Mr. Kunambi, habari yako?
Salama. Sijakufahamu wewe ni nani, na hata sauti yako ni ngeni kwangu. Sikuwahi kuisikia hapo kabla.
Kwa majina naitwa Haisam Hashim Salum Kibindu. Ni rafiki yako mpya kwa sasa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kunambi Ali Abduli Selemani Mgongo. Hayo ndo majina yangu yote.
Nimefahamu sana kukujua. Kunambi, unajua nimezunguka kote sikupata kuona rafiki mzuri kama wewe. Mimi ni mgeni maeneo haya na nimekuwa nikikufuatilia sana tangia nilivyohamia maeneo haya. Nikaona wewe ni rafiki bora sana katika maisha yangu na tunaendana mimi na wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Nimejifunza kitu kimoja kati nasoma. Unajua ukichagua kuwa nguruwe hauwezi ukadai na mabawa. Amini Kunambi, ukichagua kuwa nguruwe utachimba miogo na pua yako, mabawa atapewa ndege, kwa sababu ndege ndio aliochagua mabawa, alichagua kuwa juu. Mimi naamini kama nikiwa karibu na wewe tutakuwa juu wote. Au unaogopa Kunambi?
Ni kweli. Nimefurahi sana kuonana na rafiki mzuri sana siku ya leo. Naamini nikiwa na wewe nitajifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu siku zote kesho iliyokuwa njema inatengenezwa na leo. Na maana wewe ni rafiki mzuri sana kwangu.
I have a good day.